Kwa hiyo hakikisha ya kwamba kaka, simama, wewe ndiye mtendaji, wewe ndiye mwenye dhamana. Mimi kwa heshima kubwa, kabla sijaendelea na kusema yote, nikukabidhi pesa, idhini ya malipo ya pesa ya halmashauri. Hii ni barua zake, na hii watakubadilishia mtu wa TEHAMA wakuweke wewe ndio uwe muidhinishaji mkuu. Naomba upokee hilo, asante. Lakini vile vile nilianza nikukabidhi hilo, sije ukasema huyu mtendaji ameondoka na token, mimi nita approve vipi? Hapana, hili ndio instrument ya kwanza ninayokupa katika uendeshaji wa kampuni, kwa sababu dharura ni nyingi mno. Lakini vile vile nipende kukukabidhi vitabu vya makabidhiano. Vitabu hivi naomba uvizindue, sio uvizindue mwenyewe, nikate. Asante. Hii inakupa ni instrument ya serikali, naomba upokee. Hapa nimekuwekea standing orders ambayo huu ndio msahafu kama Biblia au Quran tukufu. Nimekuwekea kitabu cha utumishi wa umma ambayo hii ni sheria ya utumishi wa umma kwa ajili ya kusimamia utumishi. Nimekuwekea kanuni kuhusu maadili ya madiwani. Utakutana madiwani wengine ni wakandarasi, lakini kanuni inajieleza. Nimekuwekea kanuni za utekelezaji upande wa usalama na sheria za utumishi. Nimekuwekea kanuni za kudumu. Hii ndio msahafu wako. Hizi kanuni inatakiwa ukae nazo kichwani. Hizi ni kanuni za kudumu za halmashauri ya mji wa Masasi, ziliandaliwa mwaka 2015. Pia naomba nikukabidhi kitabu cha makabidhiano ya halmashauri. Hii ndio mali za serikali na watumishi wote kwa majina. Naomba nikukabidhi, ambayo inaonyesha kabisa serikali inafanya nini. Lakini vile vile kiutaratibu, tunapofanya makabidhiano, nimekupa kitabu kizima kile cha makabidhiano ya kwako, lakini hiki utakiwasilisha kwa katibu tawala wa mkoa, na hiki utawasilisha kwa katibu mkuu TAMISEMI, na hiki utawasilisha kwa katibu mkuu kiongozi Ikulu, na hiki ni nakala ya kwangu. Kwa fursa hii naomba tuketi tusaini makabidhiano haya ili ratiba ziweze kuendelea.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu ni mapenzi yake yote, na tunaambiwa katika vitabu kwamba mapenzi yake lazima yatimizwe. Kwa hiyo hili tunalolifanya tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba ninaweza nikatoka kule na kuja kumsaidia hapa Masasi. Lakini dada Elika, mimi nikushukuru sana kwanza kwa utumishi wako ambao ni mzuri na umetukuka. Nikushukuru sana kwa sababu toka nifike napata ABC kwa jitihada ulizokuwa unazifanya juu ya halmashauri yetu. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Na hata katika barua ile amesema kwamba atakupangia majukumu mengine. Lakini kama hana nia na wewe, barua huwa haisemi. Huwa inasema tu amefanya mabadiliko. Kwa hiyo ninaamini kwamba na sisi tuendelea kukuombea. Inawezekana majukumu utakayopangiwa kama kubwa zaidi kuliko haya uliyokuwa nayo.
Labda tu niseme kwa kifupi sana. Kwanza, kanuni za mwongozo wa waheshimiwa madiwani kama ulivyonipa, hawa ni wenzangu, hata mwenyekiti anafahamu kwamba wao ni wenzangu. Tutaenda vizuri sana na tutaelewana tu, kwa sababu mara nyingi hata mwenyekiti anajua kwamba lugha yangu mimi na lugha yao huwa mara nyingi ni moja, na mimi kwa sababu nimekuwa ndio mtendaji wao, nadhani tutakwenda vizuri. Taratibu za halmashauri lazima tutazifuata, miongozo na miiko lazima ifuatwe, hakuna mbadala. Tutafuata kila kitu ambacho taratibu na kanuni zinatuelekeza. Kwenye upande wa mahusiano, mimi nadhani ndio jukumu ambalo nilikuwa nalifanya zaidi kabla sijaja hapa. Kwa hiyo machifu, mimi ni kijana wenu kabisa, mnapaswa muwe na namba zangu za simu muda wowote ni.